Mtu anaitwa Craig Robertson ambaye alimtishia Rais Joe Biden kutoka kwa akaunti yake ya mtandao wa kijamii nchini Marekani aliuawa wakati wa uvamizi wa FBI nyumbani kwake. Tukio hilo lilitokea saa chache kabla ya ziara iliyopangwa na Biden katika jimbo hilo, wakati mawakala wa FBI walipotoa agizo la kumweka kizuizini Robertson nyumbani kwake Utah. FBI haikutoa maelezo zaidi kuhusu tukio hilo. Kulingana na hati ya mashtaka, Robertson alitishia kumuua Rais Biden na wakili wa wilaya ya Manhattan Alvin Bragg ambaye alikuwa amefungua mashtaka dhidi ya rais wa zamani Donald Trump kupitia akaunti yake ya Facebook. Uvamizi huo ulifanyika mwendo wa saa 12:15 kwa saa za Provo, takribani kilomita 65 kusini mwa mji wa Salt Lake. Katika shitaka hilo ilielezwa kuwa Robertson pia aliwalenga mwanasheria mkuu wa Marekani Merrick Garland na mwanasheria mkuu wa jimbo la New York Letitia James. "Nilisikia kwamba Biden unakuja Utah," River Robertson aliandika katika moja ya jumbe nyingi za vitisho zilizochapishwa kwenye Facebook. "Ninasafisha vumbi kwenye bunduki ya kufyatulia risasi ya M24," alisema. Mnamo Machi, Robertson alichapisha tishio hilo kwenye programu ya mtandao wa kijamii inayomilikiwa na Trump, Ukweli wa Jamii. Ushiriki huu ulitambuliwa na mawakala wa FBI, kampuni ilitahadharisha. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. NiaMedia kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.